Shortage ya walimu. Walimu ni wachache, si ndio? Na mimi nataka nichukue nafasi hii niwaambie walimu wetu, walimu mnisikize vizuri. Sisi tayari kama serikali, ile collective bargaining agreement yenu ambayo tulikubaliana na walimu wa Kenya, tumewaambia ya kwamba mwisho wa mwezi huu, in the next few days, in fact 2 days, mtakuwa na pesa yenu ya mwezi huu, mwezi uliopita na ile arrears yote. Mimi nataka niwashukuru watu wa Kenya National Union of Teachers kwa kuwa wazalendo, wamekubali ya kwamba serikali ikilipa pesa ambayo walimu wetu wanatudai, walimu waendelee kufundisha watoto wetu. And I want to assure all teachers in Kenya, the government of Kenya has provided 13 billion shillings to make sure that we cover your arrears under the collective bargaining agreement. End of this month, all your dues will be paid so that our teachers can continue teaching our children. Namba ya pili, mimi nataka niwaambie wale walimu wa JSS. Mimi nataka niwaambie ya kwamba tulishakubali, tumeamua na tumeweka budget mambo ya kutransition walimu wetu wa JSS kutoka interns mpaka wawe permanent and pensionable. Teacher Service Commission pamoja na wizara wanaweka mpango sasa ya program ya confirmation of all our JSS teachers. I want to ask our JSS teachers to be patient with us as we make the necessary arrangements, but to assure them that the money to transition them from interns to permanent and pensionable is already in the budget, and we are going to do it. We have instructed the Teacher Service Commission to commence the process of absorbing these teachers into permanent and pensionable. Ndio waweze kutusaidia kusomesha watoto wetu jameni. Tumekubaliana? Watu wa hapa Nyatike tumekubaliana? Na kwa sababu nimefika hapa, hii shule yenu ya Oluga, huyu mjumbe wenu Bwana Odege, nitampatia shilingi milioni 2 apeleke kwa hiyo shule, hiyo shule tuendelee, si ndio? Ya kujenga shule, ya kujenga shule. Na nyinyi wazazi muhakikisha watoto wako shuleni. Tumeelewana jameni? Tumekubaliana? Na mkiniona hapa, mnajua tumekubaliana ya kwamba siasa ya migawanyiko, siasa ya ukabila, siasa ya mirengo tumeifunga katika kaburi ya sahau. Sisi wote tunaungana kwa sababu sisi ni watu wa nchi moja with a common destiny. We are one people. God has decided that we are all Kenyans, people that are united by our nationality, by our destiny. Mi nawauliza watu wa Nyatike, jameni, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane? Hebu wale wanasema tuungane. Tuko pamoja. Na leo mimi nimekuja hapa na waziri wetu mpya wa mambo ya stima. Huyu muungwana anaitwa Opiyo Wandayi. Sawa sawa. Na sikizeni, huyu muungwana sasa tumempatia shilingi bilioni 1.6 ya kuunganisha stima ya watu wa hapa Migori. Mnanielewa? Watu 19,000 wapya tutawawekea stima makwao bila ya kuuliza pesa yeyote. Eh? Tumeelewana jameni? Wawinjore, mnanielewa? Hebu nione wala anasema tuko pamoja. Bas, kwa sababu ya saa na mimi bado niko na kazi mingi, nimekuja hapo mambo ya barabara. Nimekuja hapa mambo ya barabara, nimekuja hapa mambo ya stima, nimekuja hii mambo ya irrigation, nimekuja mambo ya maji. Kwa.
Sababu
Muko salama? Nimefurahi kuona kiongozi wetu. Sisi tumekuja hapa Nyatike mambo ya maendeleo, na tuko hapa Nyanza siku nne mambo ya maendeleo, kwa sababu mambo ya siasa ya baba tumemaliza kupanga jana. Mliona kwa TV? Mliona kwa TV? Mliona Museveni alikuwa pale? Mkaona Mama Suluhu alikuwa pale? Mkaona Safiri Kiri alikuwa pale? Riggy G mlimuona hapo hamkumuona? Mlimuona hamkumuona? Sasa sisi rais amepanga siasa ya baba. Huyu baba ameumia siku mingi, tumemtafutia heshima aende apate kiti kubwa Afrika, akuwe mkubwa wetu, atuongoze. Tumekubaliana sasa tusikizane zote, turudi kwa maendeleo. Mlifurahi huyu John Mbadi kuingia kwa baraza la mawaziri. Sasa nyinyi watu ya Nyanza, sasa mambo ya siasa yenu rais amepanga iko laini. Sasa kazi imebaki ni maendeleo. Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo ya Kenya? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuulize gavana wetu hapa, tumeshakubaliana huyu gavana wetu Mheshimiwa Ayacko awasalimie, sio?
Jolunga untie. Kwanau jok morwako president ma Kenya ni ane uru erokamano. Rais, utaniruhusu niseme tu jambo moja kwa lugha ya kinyumbani. Nuwinjo thum Onyi Papa Jeicha maniwacho ni Ochilo. Adwa nyisou dog uwinj thumno. President Ruto ne en deputy party leader mar ODM. Omiyo samineno kobiro ka, wan kaka jo ODM, obiro mana pacho, obiro kose ok obiro? Urwako ODM. Wengi wa wao watu ni watu wa ODM, na wewe ukiwa hapa uko nyumbani, au watu ni watu wako. Hata kuna mziki fulani ambaye walikuwa nasema vile ulikuwa unapatia pass kwa Gwambo. Erokamano, wewe support baba afike mahali anafika, na sisi tutembee pamoja na wewe. Asante sana.
Hapa niko na Opiyo Wandayi, mpigeni makofi jameni, waziri wetu. Hapa niko na John Mbadi, waziri wetu wa finance. Hapa tuko na Odege ambaye ni mjumbe wetu. Hapa tuko na huyu anaitwa nani? Eddie Ochieng, yeye ni seneta wetu. Na huyu ni Kang'ata wa Barua kutoka Murang'a, yeye ni gavana wa Murang'a. Na huyu ni Robi, mbunge wetu wa hapa Kuria. Huyu ni Atandi, mbunge wetu kutoka Alego Usonga huko Siaya. Huyu ni PS wetu wa trade, mpigieni makofi. Na chairman wetu wa nuclear, pigeni makofi. Na waziri wangu, huyu ndio waziri wa maji, anaitwa Bwana Muridhi, ndiye anasimamia hii kazi. Na huyu Bwana Kimotho ndio PS wetu atafanya hii kazi yenu ya irrigation. Na huyu ni Owalo, yeye sasa ndiye atasimamia kazi ya delivery ya serikali. Na huyu ni PS wangu wa maji anaitwa Bwana Korir. Asante sana. Nyasaye Mungu Nyasaye Okwedhu.